Pita karibu. Watu wamepumzika kwa hodi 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 na nini sasa hivi?
Sababu umenitikia afu umelala.
Hodi hodi, mimi nilijua tu vile wewe.
Yaani afadhali pia nimekukuta. Wewe. Sinaongea naye.
Unajua mimi nina kazi, yani kuanzia saa 12 ya jioni mpaka saa 12 ya sikiliza sasa, mpaka saa 12 ya asubuhi.
Sasa ukiwa na kazi ndio usipite zako.
Mimi nina kazi ya kusimama tu bakeri. Muda kama huu ndo unapata muda wa kulala. Hapa saa 12.
Kwa hiyo mtu akiwa na kazi akilala ndo aongee alafu.
Bana una tabu. Basi ungeniambia tu kwenye simu kama ilikuwa. Na mbona umekuja bila taarifa? Mimi huu ni muda wangu wa kulala saa hizi. Wewe umekuja.
Sasa kama simu haipatikani
Sema kilichokuleta nini?
ndo ukale huo.
Sio ukali.
Kwani leo una matatizo gani? Mbona siku zote huwa hivi?
Bana, kama una cha kuongea bora uondoke. Sije tukaharibia na siku sasa.
Ningekuwa sina cha kuongea hata nisingekuja.
Sema basi kilichokuleta nini? Naona hapo ushaanza kunichafua mimi.
Ah, mwenzangu, kama umeozewa kwengine huko ndo umaliza hasira zako kwangu.
Poa basi, tufanya maisha. Sema basi kilichokuleta nini? Una?
Kipo.
Ongea kilichokuleta.
Mimi na ujauzito wako.
Nini? Sijakusikia.
Hujasikia?
Sijakusikia, kama nimekusikia sijakuelewa.
Na ujauzito wa kwako.
Wa kwangu mimi.
Wewe.
Ujauzito?
Wa kwako.
Una uhakika na hicho unachokisema?
Na uhakika ndio maana nikaongea.
Acha utani.
Si ndio nakwambia sasa.
Maisha yenyewe hapa haja kuniambia habari za ujauzito, mimi siujui ujauzito.
Ulivyonifuata ulikuwa hujui maisha.
Sikiliza, mimi ujauzito siujui. Ujauzito wa kwako wewe sio wa kwangu mimi.
Kwani nilikuwa peke yangu?
Sio ulikuwa peke yako, mimi sijui bwana ulipopata.
Kipindi ananifuata ulikuwa na maisha mengine na sasa na maisha mengine.
Yaani ukizihesabu hizo siku, siku yenyewe siku tatu, sijui siku mbili tu ijakuwa sasa hivi hujaniambia habari za ujauzito.
Na hivyo
Bwana wewe usiniambie bwana hizo habari.
una matatizo alafu eh?
Mimi sina matatizo wala nini, mimi ujauzito siujui.
Sasa ndo nakwambia mimi ndo siondoke na nyumbani ndo nishafukuzwa.
Patachimbika hapa.
Ah, kuchimbika lakini ndo hivyo.
Ushakupiga kelele mwisho.
Piga.
Sasa nakwambiaje? Hebu sikiza nikwambie. Haiwezekani kutoka huko kwenu hujaniambia mimi nina ujauzito. Yaani hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikwambie nini?
Sio niambie nini? Yaani elewa mimi ni kama msafiri. Msafiri ambaye hebu tena sikilize nikwambie.
Kwa hiyo nakusikiliza, ongea.
Sawa? Yaani mimi ni kama msafiri, msafiri ambaye nimepita njiani, nimekuta embe kwenye mwembe, nimeliokota embe, nimeanza kulila. Kufika mbele nimekuta shamba la mtu, nimetupa kokwa. Baada ya kutupa kokwa mwembe ukaota. Sasa mwembe utakuwa wangu au mwenye shamba?
Ni wa mwenye shamba lakini hizo ni methali.
Methali kama mwembe ni wa mwenye shamba.
Achana na methali.
Sikiliza, kama mwembe wa mwenye shamba basi mimba ni yako, sio yangu mimi. Tena hapo mimi nakwambia tunaondoka.
Ya kwangu sasa nilikuwa peke yangu.
Sio ulikuwa peke yako.
Wa wote.
Mimi nishakupa mfano kwamba kama mimi mwembe sio wangu, mwembe wa mwenye shamba, basi na hiyo mimba sio yangu na mimba ni ya mwenye shamba.
Ndio nakwambiaje wewe nenda unakoenda lakini mimi siondoki.
Sasa nakwambiaje wewe kaa.
Siondoki.
Huyu siku eti siku tatu tu mimba siku tatu mimba ingiaje?
Kwa hiyo umeambiwa mimba ingia siku mbili siku ngapi?
Bwana endelea kukaa hapo.